Jamani, mimi ni Msafwa na ninafurahi sana kuweza kuwa kwenye ardhi ya ndugu zangu. Nipende kuwakaribisha kwa wakati huu tena. Mwenyekiti alisema kwamba anatakiwa kujitambulisha kwa majina matatu. Asante. Mimi kwa majina ninaitwa Shadrack Jackson Mandalas. Mimi ni mwenyeji wa hapa hapa Mbeya, hapo Uyole. Kwa hiyo ninafurahi sana kuweza kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Karibuni sana wageni kwa wenyeji. Wageni mjisikie kwamba mko nyumbani. Hapa ni mahali nyumbani pa Bwana, nyumbani pa Mungu wenu. Kwa hiyo tujumuike pamoja, mjisikie kuwa na amani kabisa, kwa sababu kama alivyoweza kuzungumza kiongozi wetu hapa, ni Mungu ndiye aliyetualika. Unajua Mungu anapotaka kufanya jambo huwa anawatumia wanadamu. Kwa hiyo wewe kwenda kuna mtu ambaye alikuja kukualika nyumbani kwamba karibu kanisani Jumamosi, lakini kimsingi aliyekualika alikuwa ni Mungu mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe aliyeamua kuweza kumtumia mtu na hatimaye ukaweza kufika. Basi jina la Bwana litukuzwe sana. Na ninayo habari njema ya kwamba mwishoni mwa ibada leo tuna zawadi nzuri kwa ajili ya wageni. Kwa hiyo tafadhali mgeni usiondoke, ujue kwamba kuna mambo mazuri ambayo yameweza kuandaliwa kwa ajili yako. Na nimepewa habari kwamba kuna wageni wengine pia ambao wataweza kuja mchana, wameweza kupata dharura asubuhi hii, nao pia bado zawadi zao zitakuwepo. Na hivyo tunamshukuru Mungu kwa hayo yote. Niwakaribishe basi katika kuweza kutafakari neno la Mungu kwa mchana wa leo. Leo tutakuwa na somo zuri sana lenye kichwa kinachosema ishara ya watu wa Mungu. Ishara ya watu wa Mungu. Lakini kabla ya yote, ni muhimu basi tuweze kumwalika Mungu aweze kutuongoza katika somo hili. Baba mwema na rafiki yetu, tunakushukuru Mungu mwingi wa fadhili na Mungu mwingi wa upendo. Wewe ni Mungu uliyejawa na huruma, ni Mungu unayetuthamini wakati wote. Wakati Bwana tunahitaji tuweze kuisikia sauti kutoka kwako. Zungumza nasi Bwana. Mimi kama mtumishi wako Bwana ambaye nimesimama mbele ya watu wako, sio kwamba mimi ni bora kuliko mwanadamu yeyote aliye mahali hapa. Wote tuna thamani sawa mbele za uso wako. Wote ni watoto wako. Wote tunahitaji kupata chakula cha kiroho kutoka kwako. Baba, ninaomba ukapate kunitumia kama chombo tu, lakini Bwana nami niko hapa kuweza kusikia neno kutoka kwako. Zungumza nasi, utubariki, utukuze kiroho, maana tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Miongoni mwa mataifa ambayo yanazunguka taifa letu la Tanzania ni pamoja na taifa la Kongo. Na wenzetu kwa bahati mbaya kwa miaka mingi sana wamekuwa katika changamoto ya vita. Na hii vita imekuwa ikileta changamoto kwa miaka mingi kutokana na masuala mbalimbali ya kisiasa ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye lile taifa. Na kutokana na kwamba hii vita imekuwa ni ya muda mrefu, nilikuwa nasikiza wakati fulani ripoti ya taarifa ya habari ya kwamba tangu mwaka 1997 kuna eneo fulani la mashariki mwa Kongo ambao vita havijawahi kusimama mpaka leo. Kwa hiyo kuna watu ambao wamezaliwa kule mpaka sasa hivi hawajui amani ni nini. Yaani wao wanajua tu ni vita, kila siku ni kusikia tu mitutu, bunduki huku na kule, mambo hayajawahi kuisha. Na hivyo Umoja wa Mataifa ambalo ni shirika linalohusika na masuala mazima ya amani pamoja na kuweza kutuliza ghasia kwenye maeneo mbalimbali, walipoona kwamba taifa la Kongo lenyewe kama lenyewe kwa kutumia jeshi lake wamejitahidi kwa kila namna kuweza kusitisha ile vita, inashindikana, wakaamua kuweza kutumia jeshi la Umoja wa Mataifa ili kuweza kusaidia katika ile kazi. Lakini kumbuka, Umoja wa Mataifa sio nchi. Umoja wa Mataifa ni umoja unaojumuisha mataifa mbalimbali, si ndio? Kwa hiyo sasa Umoja wa Mataifa unapotuma jeshi lake, sio kwamba eti ni watu fulani ambao wanatoka sijui sehemu fulani huko kunaitwa Umoja wa Mataifa, hapana. Wanatumia wanajeshi kutoka mataifa mengine ambao wanaenda pale, wanakuwa na sare za pamoja za kijeshi, lakini wanapambana kwa nia moja. Na hivyo wanachukua wanajeshi wengine wa kutoka Kenya, wengine kutoka Tanzania, wengine kutoka Afrika Kusini, kutoka labda Misri, kutoka wapi. Wote hao kwa sababu hizo ni nchi ambazo zinaunda Umoja wa Mataifa, wanaunganishwa kwa pamoja. Ni watu ambao wanazungumza lugha tofauti, wanatoka mataifa tofauti, na wakati mwingine wanaweza kuwa ni watu wenye rangi tofauti, lakini kwa sababu wametumwa na Umoja wa Mataifa wanavaa sare za kijeshi, lakini pia wanakuwa na nembo ya Umoja wa Mataifa ama ishara ambayo inawatambulisha. Wanapokuwa kwenye eneo la vita, wakiwa pale Kongo, wakiwa katika kupambana, yawezekana mwanajeshi mmoja wapo ni Mtanzania, mwingine ni Misri, mwingine labda ni Mnigeria, mwingine ni Mwafrika Kusini. Lakini wakiwa kwenye eneo la vita huwa wanapambana kwa pamoja, na hata wakiwa mbali wanaweza wakatambuana kwa sababu kuna ishara inayowadhihirisha kwamba wao ni kitu kimoja.
Kwa hiyo ni watu kutoka maeneo tofauti tofauti, lakini iko ishara ambayo inatambulisha kwamba hawa watu ni kitu kimoja. Yamkini hata kwenye lugha wakawa wanazungumza lugha tofauti, lakini wanapambana kwa nia moja kwa sababu kuna ishara inayowaunganisha. Sasa habari njema ni kwamba duniani Mungu anao watu wake. Na habari njema ni kwamba hawa watu wake Mungu ameweza kuwapatia ishara inayowatambulisha kwamba hawa ni watu wa Mungu. Na hicho ndicho ambacho natamani tuweze kujifunza katika siku ya leo. Ni kitu gani hicho ambacho ni ishara ya watu wa Mungu walioko duniani? Na bila shaka ukiweza kujua utatamani na wewe pia kuweza kuipata hiyo ishara ili na wewe uweze kuingia katika hilo kundi la watu wa Mungu. Kwa sababu Mungu anasema kwamba wakati wa mwisho utakapofika atakuja duniani kuweza kuwachukua watu wake. Kwa hiyo ili na wewe uweze kuwa katika kundi la walio watu wa Mungu, ni muhimu pia na wewe kuweza kuijua hiyo ishara ya watu wa Mungu, na sio tu kuijua, uipokee hiyo ishara ambayo itakutambulisha na wewe kuweza kuwa sehemu ya kundi hilo muhimu ambalo ni kundi la watu wa Mungu. Asubuhi tulikuwa tumesoma fungu la mwisho wakati tunahitimisha somo lile, kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 mstari ule wa 12. Na kuna kitu fulani ambacho tulijifunza pale ambacho tutaweza kuanza nacho katika somo letu la mchana wa leo. Inasemaje mtumishi wa Mungu? Unaweza kusomea pale?
Ufunuo 14:12 anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Ndiyo. Anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Na amesema wana sifa hizo mbili, wanazishika amri za Mungu lakini wanayo imani ya Yesu. Sasa tunakuja kwenye upande wa amri za Mungu. Hizi amri za Mungu tunaweza kujiuliza swali ya kwamba hivi Mungu aliamua kuweza kuzileta kwa makusudi gani? Na je, amri za Mungu zililetwa ili iweje? Na je, amri za Mungu zenyewe ziko ngapi? Ni muhimu tukaweza kufahamu kama kweli tunataka tuweze kuwa na mustakabali ulio mzuri. Lakini ili tuweze kupata picha hiyo kamili, lazima turudi miaka mingi sana huko nyuma. Historia ya Biblia inatuonyesha kwamba kuna watu walikuwa wanaitwa wana wa Israeli ambao walikuwa wamekaa kwenye taifa la kigeni inaitwa taifa la Misri. Na wakiwa kule ugenini katika taifa la Misri walipitia mateso mengi sana. Lakini hili lilikuwa ni taifa la Mungu. Na Mungu akaamua kuweza kuwatoa wana wa Israeli katika taifa lile la Misri kuweza kuwapeleka katika nchi aliyokuwa amewaahidi, nayo ni nchi ya Kanaani. Lakini wakiwa kule Misri katikati ya mateso, walikuwa wanashindwa kuweza kumwabudu Mungu wa mbinguni. Na hivyo wakawa wamemsahau Mungu wao. Lakini Mungu alisikia kilio chao. Na hivyo Bwana akaweza kuwaokoa kupitia mtu mmoja anaitwa Musa. Mungu akaamua kuweza kumtumia Musa kuweza kuwatoa hawa wana wa Israeli katika nchi ya Misri na hatimaye kuweza kuwapeleka katika nchi ya ahadi, nchi ambayo walitamani waweze kuishi pale kwa amani wakimtumikia yeye. Wakati wanatoka katika taifa lile la Misri, Mungu alitumia nguvu kubwa sana katika kuweza kuwaokoa wale watu. Na sababu ya Mungu kuweza kutumia nguvu, unajua ni nini? Wamisri walikuwa hawataki kuweza kuachia. Wamisri walikuwa hawafanyi kazi. Watu wa kulima mashambani ni wana wa Israeli. Watu wa kuweza kulinda nyumba ni wana wa Israeli. Watu wa kufyatua matofali ni wana wa Israeli. Watu wa kujenga nyumba ni wana wa Israeli. Yaani kitu chochote Wamisri walikuwa wamekaa tu wanapumzika kwa sababu watendakazi ni wana wa Israeli. Sasa Musa ametumwa na Mungu kwamba nenda ukamwambie mfalme wa Misri ya kwamba nataka watu wangu wa Israeli watoke waende wakanitumikie katika nchi ambayo nimewaandalia. Mfalme wa Misri akasema kwamba hiki kitu hakiwezekani. Hawa watu ni watumishi wetu. Iweje leo watoke? Hicho kitu hakiwezekani. Farao ambaye ndiye alikuwa mfalme wa Misri akakataa kabisa, akisema haitawezekana. Ndipo baadaye Mungu akaweka ishara kubwa na maajabu mbalimbali ya kuweza kufanya wana wa Israeli waweze kutoka katika ile nchi ya Misri. Mungu aliweza kuleta mapigo 10 ndani ya lile taifa la Misri ili kwamba waweze kuruhusiwa. Na yale mapigo 10 yalikuwa ni ya namna mbalimbali. Kwa mfano, pigo mojawapo ni kwamba katika taifa la Israeli, pigo la kwanza ni kwamba Mungu aliamua kuweza kugeuza maji yote kuweza kuwa damu. Na maajabu ilikuwa ni kwamba mapigo haya yalikuwa yanawapata Wamisri tu, lakini wana wa Israeli walikuwa hawapatwi nayo. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, nenda katika mto wa Naili ambao ni mto ambao uko kule kwenye nchi ya Misri, nenda ukapiga yale maji. Na Musa alipoenda akapiga yale maji, yale maji yote yakageuka kwa damu. Na sio tu maji yule mto, vijito vyote, visima vyote, kila sehemu kukageuka kukawa damu. Na katika hali kama ile, mfalme wa Misri akasema kwamba hali imekuwa ni mbaya sana. Kwa wana wa Israeli ni maji, lakini kwa Wamisri inakuwa ni damu.
Ndipo mfalme akasema kama basi wana wa Israeli, nendeni, nendeni, nendeni. Sawa, muombe Mungu wako aweze kubadilisha maji, aweze kurudi tena kuweza kuwa maji ya kawaida. Na kweli Musa akamwomba Mungu, maji akarudi kwenye hali ya kawaida. Wanajiandaa kutoka, mfalme akasema hapana, haiwezekani. Yaani hao watu hatuwezi tukawaachia. Kwa hiyo mfalme akakataa kwa mara nyingine tena. Ndivyo likaja na pigo jingine tena. Mungu akamwambia Musa, nenda ukapige vumbi, nayo vumbi litageuka na kuweza kuwa chawa. Na kweli Musa akaenda akapiga fimbo yake katika vumbi, na baada ya kuweza kupiga ikawa chawa. Walikuwa na washa wale wana wa Misri wanashindwa hata kuweza kulala, wanatembea wakati wote ni chawa, ni chawa, ni chawa wakati wote. Na ndipo baadaye mfalme alipoona, naye mfalme akiwa anateseka katika hiyo hali, akamwambia Musa, muombe Mungu wako ya kwamba awaachilie hawa chawa waache kutung'ata, na hatimaye basi tutaweza kuwaruhusu, mtaweza kurudi kwenye nchi yenu. Na kweli Musa akamwomba Mungu, basi wale chawa wakaondoka. Baada ya pale mfalme akasema, hapana, hatuwezi tukawaachia, ni lazima mbaki hapa hapa kuendelea kututumikia. Baadaye likaja pigo lingine tena, vyura wakaja kuibuka juu ya nchi. Mungu akamwambia Musa, nenda ukapige mtoni. Akaenda akapiga kwenye mto, vyura wakatoka mtoni wakatapakaa, wakaingia kwenye nyumba zote za Wamisri. Wanajaa vitandani, umebeba chakula chako, chura anaingia kwenye chakula. Yaani hakuna chochote kinachoendelea, vyura walijaa kila sehemu. Mfalme akasema, haiwezekani. Musa, mwambie Mungu wako ya kwamba atusamee basi, tutawaruhusu mtaweza kuondoka. Musa akamwomba Mungu, ikawa hivyo, lakini baadaye akasema, hapana, haiwezekani. Yaani hatuwezi tukawaachia, ni lazima muweze kubaki hapa hapa. Baadaye likaja pigo jingine tena, ikaja mvua ya mawe kubwa sana. Na ile mvua ya mawe ikapiga eneo kubwa sana. Wakati mvua ya mawe inapoendelea kunyesha, baadaye mfalme tena akasema vile vile ya kwamba mwambie Mungu wako ya kwamba aachilie hiyo mvua iache. Lakini wapi? Baadaye tena mvua ikaja ikaisha, lakini mfalme akakataa. Likaja pigo lingine tena la nzige. Baada ya mfalme kuweza kukataa, nzige wakaweza kutumwa na wakaweza kuingia kwenye mashamba yote ya Misri. Walikula kama ni maharage, mahindi, ngano, mchele, mpunga, sijui kila kitu, vyote wakatafuna. Baadaye mfalme alipoona hali ni mbaya na tutakuwa na njaa, akamwambia Musa, naomba mwambie Mungu wako kwamba atusamee, tutawaachilia. Lakini ikashindikana tena. Baadaye likaja pigo jingine, giza likawa ni zito kwa muda wa siku 3 juu ya nchi ya Misri. Wana wa Israeli wanaona mwanga, lakini wa Misri wanaona giza, na giza lilikuwa ni giza totoro kweli kweli. Baadaye mfalme vile vile tena anamwambia Musa, naomba uachilie. Yaliendelea hivyo mapigo kadha wa kadha, lakini mfalme hataki kuachilia wana wa Israeli. Na ndipo Mungu akasema kwamba natumia nguvu kubwa, lakini bado mfalme hataki. Likaja pigo la 10 ambalo lilikuwa ni la kutisha. Na katika hilo pigo la 10 Mungu akamwambia Musa, wakusanye wana wote wa Israeli. Na kweli Musa akawakusanya wana wa Israeli. Akasema uwaambie kwamba usiku wa leo kila mmoja kwenye nyumba yake chinjeni mwanakondoo. Halafu damu ya yule mwanakondoo nendeni pale mlangoni mkaipake kwenye miimo ya mlango. Halafu huo usiku mkikaa mle ndani, ile mwanakondoo mchinje mumle. Kila mwana wa Israeli kwenye nyumba yenu muhakikishe kwamba mnafanya hilo jambo, kwa sababu usiku huu nitamtuma malaika wangu, atapita juu ya nchi yote ya Misri. Atakapokuwa anapita kwenye nyumba za wana wa Israeli, akikuta kuna damu pale, atakuwa afanye mauaji. Lakini akikuta tu hakuna damu, maana ni kwamba mzaliwa wa kwanza, mtoto wa kwanza kwenye nyumba lazima atakufa. Kwa hiyo taarifa wakawa nayo wana wa Israeli. Wamisri hawana habari. Na kweli ilipofika ule usiku, kila nyumba ya wana wa Israeli wakaweza kuchinja mwana-kondoo, wakapaka damu pale, na hatimaye mle ndani wakawa wanakula, wakampika yule mwana-kondoo wakawa wanakula. Lakini Wamisri hawana habari. Malaika wa Bwana akapita, nyumba za Wamisri zote zikawa na misiba. Ulikuwa ni msiba wa ajabu. Unajua ulikuwa sio msiba wa kukusanyika, kwa sababu kwenye kila nyumba kuna msiba, kwa hamna wa kwenda kwa jirani. Kwa hiyo nchi yote ya Misri ikajaa na msiba, ikiwemo pia na nyumba ya mfalme. Mfalme mwenyewe ambaye ni Farao, mtoto ambaye alikuwa anategemea kwamba nikifa mimi, huyu mtoto ndiye atakayekuja kurithi kiti. Mfalme yule mtoto wa mfalme naye akafa. Kwa kweli Farao aliangua kilio sana. Katika mapigo yote 10, hili la 10 ndilo ambalo liliuchoma moyo wake kweli kweli. Na ndipo akamwambia wana wa Israeli, ondokeni, bebeni chochote mnachotaka, ondokeni. Na kweli wana wa Israeli wakabeba kila kitu, wakabeba dhahabu, wakabeba fedha, wakabeba ng'ombe, wakabeba kondoo, wakabeba mbuzi, walibeba kila wanachoweza. Wakaanza safari, wakabeba na vyakula vya namna mbalimbali. Farao hakuzuia chochote, maana yuko kwenye kuugua kweli kweli kwa maumivu ya ule msiba. Wakatoka wana wa Israeli katika ile safari kuanza kuelekea katika ile nchi ya Kanaani wakiwa na furaha kweli kweli.
Baada ya Mungu kuweza kuwatoa wana wa Israeli kwa mkono wenye nguvu namna hiyo, wakiwa jangwani, ndipo Mungu akawa na mpango ya kwamba nimeshawatoa hawa watu wangu katika nchi ya Misri, wametoka. Na walipokuwa kwenye nchi ya Misri, kwa sababu walikuwa kwenye mateso, walikuwa wanakosa muda wa ibada, walikuwa wanakosa muda wa kujifunza kuhusu mimi. Matokeo yake ni kwamba hawanijui, lakini nimewaokoa, hawa ni watu wangu. Sasa wakiwa safarini jangwani, nataka kuwafundisha njia zangu, wanijue mimi kama Mungu wa kweli, ili sasa wanapofika kwenye ile nchi ya ahadi ambayo nimewaahidia, wafike kule wakiwa wanazijua taratibu zangu zote. Kwa huo ndio ulikuwa ni mpango wa Mungu. Na ndio maana tukiangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 20, kuna kitu kikubwa sana ambacho tunakipata pale. Kumbukumbu la Torati, tufungue kwa pamoja Biblia zetu, sura ile ya 4 na ule mstari wa 20. Unaweza kutusomea pale, mtumishi wa Mungu?
Kumbukumbu la Torati 4:20 anasema,
Ndiyo.
bali Bwana amewatoa ninyi na kuwatoa katika tanuru ya chuma katika Misri, mpate kuwa watu wa urithi wake, kama mlivyo leo hivi.
Asante. Bali Bwana amewatoa ninyi na kuwatoa katika tanuru ya chuma katika Misri. Kwa maana kwamba mlikuwa mmefungiwa mle ndani, lakini Mungu amewatoa kwa nguvu, mpate kuwa watu wa urithi kwake kama mlivyo leo hivi. Na hivyo basi, ili Mungu apate kuzungumza nao na kuwapatia utaratibu wa kimbingu wa kuishi nao ambao anatamani aweze kuwajengea, ili wakifika kwenye nchi ya ahadi waweze kuenenda katika huo, Mungu aliamua kushuka mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi sana ambapo Mungu alipokuwa anataka kuongea na wana wa Israeli alikuwa anamwambia Musa, Musa njoo mlimani. Musa anapanda mlimani, Mungu anamwambia ABC, nenda kawaambia wana wa Israeli kitu fulani. Anaenda anawaagiza, fanyeni kitu hiki, fanyeni kitu hiki. Lakini ilipofika kwenye wakati ambapo Mungu anataka kuweza kutoa utaratibu wa kimbingu wa jinsi gani mwanadamu anatakiwa kuenenda, Mungu aliamua kushuka mwenyewe. Na Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, baada ya siku 3 nitashuka mimi mwenyewe. Hapo wakawa wamesafiri, wametoka nchi ya Misri, wamefika kwenye jangwa la Sinai na wamefika kwenye mlima unaitwa mlima Sinai. Mungu akamwambia waambie wana wa Israeli wakusanyike, wauzunguke mlima wa Sinai, halafu wanisubiri, baada ya siku 3 mimi mwenyewe nitashuka kuja katikati yao. Ninahitaji kuzungumza na watu wangu. Kitabu cha Kutoka sura ya 19 kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 18 kinatupatia hiyo picha. Kutoka sura ile ya 19, ukisoma pale kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 18, neno la Mungu linasema hivi: ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Watu wote waliokuwa kituoni wakatetemeka. Musa akawatoa hao watu katika kituo, akawaleta ili waonane na Mungu. Wakasimama pande za chini za kile kilima. Mlima wa Sinai wote pia ukatoa moshi, kwa sababu Bwana alishuka katika moto, na ule moshi wake ukapanda juu ya moshi wa tanuru, mlima wote ukatetemeka sana. Wana wa Israeli wakiwa wamekaa kwenye ule mlima wa Sinai, ndugu zangu, wametulia pale. Biblia inasema kwamba ilipofika ile siku ya tatu, na ni kweli wametulia, wako kimya, ule mlima ukaanza kutetemeka. Wakati mlima unaendelea kutetemeka, anza pale juu moto ukaanza kuwaka juu ya mlima. Wana wa Israeli wote wakabaki wanaogopa, wanatetemeka, ni kitu gani? Na nasema kwamba sauti ya ngurumo ikaanza kutoka pale, kwa sababu Bwana mwenyewe alishuka apate kuzungumza na watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani tuweze kujua hivi Mungu aliposhuka alizungumza kitu gani? Sasa kabla ya kuweza kukiangalia hicho kitu, natamani turudi tena kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4, tusome mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Hapo ndipo tunapokwenda kupata mandhari ya jinsi Mungu alivyoweza kuzungumza, halafu baadaye tutakuja tutaona yale maneno yenyewe ambayo Mungu alizungumza yalikuwa ni maneno ya namna gani. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 mstari wa 9 mpaka mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, lakini jihadhari nafsi yako Ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wapate kuwafundisha watoto wao. Mkakaribia, mkasimama chini ya ule mlima, mlima ukawaka moto, ndiyo, mpaka kati ya mbinguni, kwa giza na mawingu na giza kuu. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkaisikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu. Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe Mungu alipokuwa ameshuka kwenye ule mlima, wapendwa, kitu alichokuja kukizungumza Mungu kwa kinywa chake mwenyewe kilikuwa ni kitu kinachoitwa amri 10. Na hizi amri 10 zilikuwa na kusudi gani? Mungu ametuambia pale, naomba nirudie ule mstari wa 10 unatueleza, kwa sababu Mungu alichokuja kukitamka pale juu ya ule mlima, wapendwa, kwenye ule moto, kilikuwa ni zile amri 10. Sasa hizo amri 10 zililetwa kwa lengo gani? Yaani Mungu alikuwa na kusudi gani mpaka kuweza kutupatia sisi hizo amri 10? Ule mstari wa 10 ambao tumeusoma una maana kubwa sana pale. Anasema hivi, siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia nikusanyeni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani. Bwana Yesu apendwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo ni kwamba kumbe kumcha Bwana ni kuzishika amri zake. Kwa sababu anasema kwamba nipate kuwasikizisha maneno yangu ili wapate kunicha mimi. Nipate kuwasikizisha maneno yangu ili wapate kujua namna gani ya kuweza kumcha Bwana. Kwa hiyo kumbe kusudi la amri 10, wapendwa, ambazo Mungu alitupatia tangu siku ile ni kwa ajili ya kuweza kumcha yeye. Maana anasema kwamba nataka nizungumze nao hizi amri 10 ili wapate kujua namna ya kuweza kunicha mimi. Kwa hiyo tumeweza kujua wapendwa kwamba kumbe amri za Mungu ziko ngapi wapendwa? Ziko 10. Na ndipo ambapo Biblia imesema kwenye mstari wa 13. Labda nirudie mstari wa 13. Anasema akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10. Ya kama kumbe amri za Mungu wapendwa haziko 13 wala 17 wala 10 na ngapi wala ziko 8 wala au 7. Amri za Mungu ziko ngapi? Ziko 10. Sasa ni zipi hizo amri 10 ambazo Mungu aliweza kuzitoa pale, ambazo ndizo zinazodhihirisha kwamba kweli tunamcha Mungu? Ndipo tunarudi tena kwenye kitabu cha Kutoka. Tukirudi kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 20, ndipo tunapokuja kuzikuta hizo amri 10. Dakika chache zilizopita tumesoma kitabu cha Kutoka sura 19, si ndio? Tumesoma kitabu cha Kutoka 19 kinachoonyesha kwamba Mungu akamwambia Musa kwamba wakusanya watu, baada ya siku 3 mtazungumza nao, na baadaye moto ukaja ukashuka pale. Sasa kwenye Kutoka sura ya 20, baada ya ule moto kuweza kuwaka pale juu na ngurumo ikawa inanguruma, ndipo Mungu akaanza kuzungumza kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Na ni kitu gani ambacho Mungu alikizungumza hapo? Ndipo tunakuja kukuta kwamba zile amri 10 ambazo tumeona idadi yake kule kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati ndizo ambazo zimekuja kuainishwa kwenye kitabu hiki cha Kutoka. Labda tuanze kusoma amri moja baada ya nyingine. Biblia inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema. Labda niulize, ni mwanadamu anayezungumza ama ni Mungu? Ni Mungu. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza. Mungu anaagiza usiwe na miungu mingine ila mimi. Tunaenda kwenye amri ya pili. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Katika amri ya pili, Mungu anakataza ibada ya sanamu. Tunaenda kwenye amri ya tatu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Tutaiangalia kwa mapana amri moja baada ya nyingine. Natamani tuweze kupata picha ambayo itakuwa ni pana zaidi. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amri ya sita, usiue. Amri ya saba, usizini. Amri ya nane, usiibe. Amri ya tisa, usimshuhudie jirani yako uongo. Na amri ya 10, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Wapendwa, Mungu akawa amekwisha kukamilisha hiyo orodha ya hizo amri 10 ambazo Mungu kama tulivyosema kule mwanzoni zilitolewa kuwa ni ishara ya kwamba kweli tunamcha yeye. Kwa maana nyingine ni kwamba kutozishika amri za Mungu ni kutomcha Mungu. Kwa Mungu alizitoa hizi amri zake ili kwamba tuweze kumcha yeye. Tunapotembea katika hizi tunakuwa tunamcha nani? Tunamcha yeye kama Mungu aliye muumbaji wetu, lakini pia kama mkombozi wetu. Na kumbuka, kwa habari ya amri 10 za Mungu aliamua kuweza kuja kuzitamka yeye mwenyewe, hakumtuma mwanadamu. Na kuna maana kubwa sana hapo. Sio kwamba eti Mungu angemtuma Musa kuja kuzizungumza, Musa angepindisha, angeanza kuongea uongo. Hapana. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, angezitamka kama zilivyo, si ndio? Lakini kuna maana kubwa kwa nini Mungu aliamua kuja kuzizungumza yeye mwenyewe. Ipo sababu, wapendwa, ya Mungu kuja kuzitamka amri 10 kwa kinywa chake. Na sababu yenyewe unajua tunaikuta wapi? Kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 89 mstari wa 34. Zaburi sura ya 89 mstari ule wa 34 ndio inakuja kututhibitisha kwamba kwa nini Mungu kwa habari ya amri 10 hakumtuma mwanadamu. Kwa nini Mungu kwenye swala la amri 10 aliamua kuzizungumza yeye mwenyewe? Natamani aliyepata tusomee hilo fungu. Zaburi sura ya 89 mstari wa 34.
34 anasema, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu.
Ndiyo. Haleluya.
Amina.
Mungu anasema hivi, mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Na niulize, amri za Mungu zilitoka kwa Mungu ama zilitoka kwa mwanadamu, wapendwa? Na Mungu hapa anasemaje? Sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Kusudi la Mungu kuzitamka amri za Mungu, amri zake kwa kinywa chake mwenyewe ni kuthibitisha kwamba hazitabadilika milele.
Amina.
Hazitakuja kubadilika milele. Na ndio maana hapa anasema kwamba sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu kwenye kitabu cha Zaburi. Kwa hiyo kumbe, kwa sababu amri 10 za Mungu zilitoka kwenye midomo ya Mungu mwenyewe, na hapa anatuambia kwamba kitu kilichotoka midomoni mwake hakiwezi kikabadilika. Hivyo basi tunapata uthibitisho ulio wazi ya kwamba kumbe amri 10 za Mungu, wapendwa, ni amri zinazodumu milele. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kuzitangua, wala hakuna kiumbe chochote ambacho kinaweza kikatamka ya kwamba amri 10 za Mungu zina mwisho wake. Kwa hiyo Mungu amesema kwamba hawezi kubadili neno linalotoka midomoni mwake. Hiyo ikimaanisha kwamba amri 10 za Mungu, wapendwa, haziwezi kubadilika kamwe. Na anaposema kwamba haziwezi kubadilika kamwe, ni zote 10. Lakini katika dunia tulionayo, rafiki zangu, kuna baadhi ya amri ambazo watu wamezichezea. Kuna baadhi ya amri ambazo watu wamedhani kwamba kuna uwezekano kwamba zimebadilika. Lakini Mungu anasema kitu kilichotoka midomoni mwake hakiwezi kikabadilika kamwe. Na amri 10 za Mungu zilitoka midomoni mwake, kwa hiyo haziwezi kubadilika kamwe. Zitaendelea kudumu milele.
Na Mungu kwa sababu ni mwenye jicho la kuweza kuona mbali, alijua wazi kabisa kwamba kuna amri ambazo zitakuja kuvunjwa. Na hivyo katika neno lake ameweza kutupatia ushuhuda wazi wa ni mambo gani ambayo wanadamu wanatakiwa kuweza kuwa makini wasije wakaishia katika mtego wa kuweza kuzivunja hizo amri ambazo wameweza kuzitoa. Kwenye kile kile kitabu cha Kutoka sura ya 20 ambacho tumetoka kusoma hivi punde, ukisoma mstari wa 22 na mstari wa 23, kumbuka kwenye amri ya kwanza amesema kwamba usiwe na miungu mingine ila mimi, si ndio? Amri ya pili akasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala kuweza kuzisujudia. Lakini baada ya kuweza kuzitamka hizo amri 10, kuna amri ambazo Mungu aliamua kuzitilia mkazo zaidi. Angalia kitabu hicho cha Kutoka sura 20 mstari wa 22 na 23. Anasemaje hapo?
22 na 23 anasema, Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni.
Ndio. Ehe. Ndio.
23 Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie.
Asante. Kwa hiyo tunaona kama Mungu anakazia kwenye ibada ya sanamu. Yaani ametoka kuitamka kwenye amri 10, lakini anakuja kukirudia tena. Kwa maana kwamba hapa pana mtego mkubwa sana ambapo shetani atawajaribu wanadamu. Kwa hiyo Mungu akaamua kuweza kukazia tena kwa habari ya swala zima la nini? La ibada ya sanamu, ya kwamba jamani, mmeona jinsi ambavyo nimezungumza nanyi kutoka mbinguni. Tafadhali msije mkajifanyia miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu. Msije mkajifanyia sanamu. Mungu akaagiza hilo jambo. Lakini pia kuna amri nyingine ambayo pia Mungu aliamua kuweza kuitia mkazo. Unajua ni amri ya ngapi? Ni amri ya 4. Kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Mungu anakuja kusisitiza kwa habari ya amri ya 4, kwa sababu Mungu anajua wazi ya kwamba hiyo amri ya 4 pia watu wengi wanaweza wakatekewa kuweza kuisahau ama wakapotoshwa na adui shetani wakaweza kuipuuzia. Amri ya 4 inayosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na hivyo Mungu anapokuja kuirudia tena kuweza kuikazia, anairudia katika kile kitabu cha Kutoka 31 mstari wa 16 na wa 17. Neno la Mungu linasemaje hapo?
16 na 17 anasema, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni agano la milele, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vingapi jamani? Na anasema ni agano la milele.
La milele.
Kwa maana kwamba kumbe wapendwa, Sabato inadumu milele.
Amina.
Kama ambavyo amri 10 za Mungu hazibadiliki milele, hata ile amri ya 4 inayohusu Sabato, Biblia inatuambia kwamba ni agano la milele, haina mwisho. Na akarudia tena katika ule mstari wa 17, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa siku ya saba na kupumzika. Wapendwa, Sabato itadumu mpaka milele. Tangu Mungu alipoianzisha kwenye bustani ya Eden, tunafunga ambayo tutaliangalia hivi punde, itaendelea kuwepo mpaka milele na milele. Labda unatamani kuweza kujua kwamba je, hivi tutakapoenda hata mbinguni Sabato itakuwepo? Ukweli ni kwamba Sabato itakuwepo mpaka mbinguni, wapendwa.
Amina.
Kitabu cha Isaya sura ya 66 mstari wa 22 na 23. Isaya 66 22 hadi 23 inatuambia kwamba kwenye mbingu mpya na nchi mpya ambazo Mungu ametuandalia, wapendwa, Sabato itakuwepo. Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Isaya 66 22 hadi 23, unaweza kusomea kwa mtu wa Mungu.
22 anasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Ndiyo. Ndiyo. Haleluya.
Amen.
Anasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakavyozifanya, zitakavyokaa mbele zangu, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Hapa anasema kwamba itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya na sabato hata sabato. Haleluya. Kwenye mbingu mpya na nchi mpya, wapendwa, sabato itakuwepo. Asije akakudanganya mtu kwamba leo sabato haipo. Hapana, sabato ipo na itaendelea kudumu milele, na Biblia imetuambia kwenye kitabu cha Isaya, hata kwenye mbingu mpya na nchi mpya bado sabato itakuwepo.
Kwa hiyo yeyote atakayekuambia kwamba bwana Sabato ilishaisha, mambo ya Sabato sasa hivi hayapo, yuko kinyume na neno la Mungu. Maana neno la Mungu limetuambia kwenye kitabu cha Kutoka 31 ya kwamba Sabato ni agano la milele. Halafu neno la Mungu halijaishi hapo tu, limetuambia na kwenye Isaya ya kwamba kwenye mbingu mpya na nchi mpya Sabato pia itafanya nini? Itakuwepo. Kwa hiyo mpendwa, kama ukiamua kuweza kukataa kuweza kuitunza Sabato, maana unajitoa katika kundi la watu watakaoenda kwenye mbingu mpya na nchi mpya, kitu ambacho ni hatari sana kwa maisha yako. Ni heri leo ukaweza kukubali ukweli wa Mungu kama ulivyo na kuamua kuweza kuifuata njia iliyo ya haki. Mungu ametuwekea wazi mbele yetu ya kwamba amri za Mungu zitadumu milele, ikiwemo na amri ya 4 ambayo inahusu siku ya Sabato. Sasa tunaweza kujiuliza, hiyo Sabato ilianzia lini? Na kusudi lake ni nini? Kwa nini tupumzike siku ya Sabato? Kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3 kinatuonyesha Sabato ilikoanzia. Na tunataka tumjue aliyeanzisha Sabato ni nani, si ndio? Ni nani aliyeanzisha Sabato huyo? Tumjue. Kitabu cha Mwanzo 2:1 hadi 3 Biblia inasemaje?
Anasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Ndiyo.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Ndiyo.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Niulize swali, kutokana na hilo fungu, ni nani aliyekuwa wa kwanza kabisa kupumzika siku ya saba? Alikuwa ni Mungu mwenyewe. Baada ya kuweza kuumba kwa muda wa siku 6. Siku ya kwanza akaumba kitu fulani, siku ya pili akaumba kitu fulani, siku ya tatu imeenda hivyo, ya nne, ya tano, siku ya sita akaja akaumba wanyama, na baadaye akaja akaumba na nani? Na mwanadamu. Ilipofika siku ya saba, wapendwa, Mungu alipumzika. Hakuishia tu kupumzika kwenye siku ya saba. Biblia inasema kwamba hiyo siku akaibariki. Na hakuibariki tu, akaitakasa. Unajua kukitakasa kitu ni kukifanya kuwa kitakatifu. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba Mungu anasema kwamba akaibariki, maana ni kwamba ni siku ya mibaraka. Lakini sio tu siku ya mibaraka, akaitakasa, akaifanya kuwa takatifu. Siku zote ni za Mungu, lakini siku ya saba ni siku ambayo imepewa utakatifu. Wapendwa, katika siku zote saba za wiki ni siku moja tu ambayo mbele za Mungu ni siku iliyo takatifu. Katika siku zote saba, wapendwa, ni siku moja tu ambayo ni siku iliyobarikiwa. Hasa katika siku hiyo Mungu mwenyewe aliamua kupumzika yeye kama wa kwanza. Na baada ya Mungu kuweza kupumzika, Biblia inatuambia kwamba akatuagiza na sisi basi ya kwamba na sisi pia tuwe tunafanya kazi kwa muda wa siku 6, halafu ikifika siku ya saba tunafanya nini? Tunapumzika kwa kufuata mfano wake yeye mwenyewe. Kama ambavyo yeye aliumba kwa siku 6, siku ya saba akapumzika, ndivyo anavyotuambia na leo sisi katika mashamba yetu, katika biashara zetu, katika masomo yetu, katika mambo mbalimbali na shughuli zetu za kiofisi, tufanye mambo yetu ya kidunia kwa muda wa siku 6. Ikifika siku ya saba tufanye nini wapendwa? Tupumzike. Tunapumzika, tunaenda kujihudhurisha mbele za uso wake, tunakwenda kukutana naye. Na ndio maana siku ya Sabato, siku kama ya leo, tunakutanika kanisani kwa ajili ya kuweza kukutana na yeye. Tumeacha shughuli zetu, tumeacha mashamba yetu, tumeacha biashara zetu, tumekuja kujihudhurisha mbele za uso wake kwa sababu tunafuata mfano ambao aliuanzisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo wapendwa, unapopumzika katika siku ya saba, siku ya Sabato, unapumzika katika siku iliyobarikiwa. Haleluya. Unapumzika katika siku ambayo ni takatifu. Na aliyeitakasa sio mwanadamu, ni Mungu yeye mwenyewe. Na amesema kwamba kwa sababu yeye amepumzika, anakutaka na wewe pia uweze kufanya nini? Uweze kupumzika na kuweza kuacha mambo yako mwenyewe. Kitabu cha Isaya sura 58 mstari wa 13 kinatupatia mwanga mpana zaidi katika habari nzima ya Sabato, kwa habari ya utakatifu wa hii siku ya Bwana na jinsi gani ambavyo Mungu mwenyewe anaiheshimu. Labda nikuulize hiki kitu rafiki yangu. Hivi kitu ambacho Mungu mwenyewe anakiheshimu, hivi unatakiwa kuweza kukiheshimu kwa namna gani? Yaani Mungu mwenyewe anaiheshimu siku ya Sabato. Vipi kuhusu mimi na wewe? Kwa hiyo tukiangalia kwenye kitabu hicho cha Isaya 58 mstari wa 13 kinaonyesha kwamba Mungu mwenyewe anaithamini na kuiheshimu siku ya Sabato kwa sababu ndiyo ishara ya watu wake, ndiyo alama aliyowaachia watu wake. Hasa iweje kwamba Mungu ametuachia alama inayotutambulisha kwamba sisi ni watu wake, alafu sisi tukawa tunaipuuzia, tunajiweka kwenye mazingira ya hatari? Rafiki zangu, Kwa hiyo wapendwa, kitabu hicho cha Isaya kinatupatia mustakabali huo. Isaya 58:13 anasemaje?
Anasema, kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitukuza kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe.
Ndiyo. Usihalifu Sabato. Ndiyo. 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 Ndiyo.
14 Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Ndiyo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Kumbe jamani, Sabato ni siku ya utakatifu wa Mungu.
Amen.
Na ndio maana anasema kwamba usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, bali ukiita Sabato ni siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, na aliyeipatia heshima ni Mungu mwenyewe. Kwa anakuambia mimi na wewe ya kwamba wanangu, nyie ambao nimewaumba na nimewaweka duniani, tafadhali muiheshimu siku ya utakatifu wangu. Sabato hiyo ni siku ya furaha, ni siku takatifu ya Bwana yenye heshima, mkiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zenu wenyewe. Na ndio maana katika siku ya Sabato tunaacha majukumu yetu, tunaacha shughuli zetu za kutafuta fedha, tunaacha mambo yetu, bali tunakwenda kujihudhurisha mbele zake. Maana ametuambiaje? Amesema kwamba kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe wala kuyatafuta ya kupendezayo, bali utakwenda kuyatafuta mapenzi ya Bwana, bali utakwenda kujihudhurisha mbele za Mungu. Na ndio maana siku ya Sabato, wapendwa, tunakuja kanisani kujihudhurisha mbele za Mungu, tuisikie sauti ya Mungu, kwa sababu Bwana alipumzika yeye kama wa kwanza katika siku ya Sabato, na anataka na sisi tufuate mfano wake. Anataka tutembee katika njia yake. Kama ulikuwa bado haujaanza, rafiki yangu, ni wakati wako kufanya maamuzi leo, kuamua kuanza kupumzika katika siku ya Sabato, kwa sababu utakuwa umefuata mfano wa Mungu mwenyewe. Sio mwanadamu wapendwa, ni Mungu ndiye aliyeanzisha hicho kitu. Sio mwanadamu aliyeagiza hiki wapendwa, ni Mungu mwenyewe. Na Mungu ana maana kubwa sana. Nakumbuka pale mwanzoni tumeangalia mfano wale wanajeshi wanapoenda kupambana kule Kongo, wanatoka mataifa tofauti tofauti kwa niaba ya Umoja wa Mataifa. Lakini pale wanatoka mataifa tofauti, ila kuna alama kwenye zile nguo zao inayowatambulisha kwamba hawa ni wanajeshi wa Umoja wa Mataifa. Sasa vipi kuhusu watu wa Mungu? Ni kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba kweli hawa ndio watu wa Mungu? Ezekieli 20 mstari wa 20 inatupatia majibu ya kwamba katika dunia hii sasa hivi takwimu inaonyesha kwamba duniani tuko watu takriban bilioni 7.8 hivi. Katika watu bilioni 7.8 walioko duniani, ni ishara gani ambayo inaonyesha kwamba hawa ndio watu wa Mungu? Hatutakiwi kubuni, tuangalie neno la Mungu linasemaje. Angalia kitabu cha Ezekieli 20 mstari wa 20 kinasemaje?
Anasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana wenu, ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Zitakaseni sabato zangu, Mungu anasema. Ehe. Rudia hapo tena mtumishi.
Anasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi.
Ndiyo. Wapendwa, zitakuwa ishara kati ya mimi na nani? Na ninyi. Aha. Kumbe sabato wapendwa ni ishara kati ya Mungu na watu wake.
Amina.
Na ndio maana nasema kwamba zitakaseni sabato zangu enyi wanadamu, kwa sababu sabato ndio ishara kati ya mimi Mungu wenu na ninyi kama wanadamu. Ndicho ambacho Mungu anatuambia kwenye Biblia, ya kwamba kumbe wapendwa, ninapoikaidi sabato ama naamua kuweza kuiacha pembeni, maana ni kwamba kile kitambulisho kinachodhihirisha ya kwamba kweli wewe ni mtu wa Mungu unaamua kuweza kukitupa. Ni hatari sana. Unajua tunaposafiri kimataifa, ukienda kwenye mataifa ya kigeni lazima uweze kusafiri ukiwa na passport ambayo inaonyesha kwamba kweli wewe ni nani? Ni Mtanzania. Unasafiri kule Kenya, labda uko pale Nairobi au wapi, huwezi ukawa unatembea tembea tu hivi kama Mkenya mwenyewe ambaye ndio mwenyeji. Hapana. Lazima kila sehemu uwe na nini? Na kitambulisho ambacho kinadhihirisha kwamba kweli wewe ni nani? Ni Mtanzania, ili uweze kupata haki zako. Sasa wewe umeenda kwenye nchi ya kigeni labda Kenya pale, ukaamua tu kuweza kukitupa, utakuwa kwenye mazingira nini? Ya hatari. Kwa vivyo hivyo wapendwa, ishara ambayo Mungu amesema kwamba hii ndio inatambulisha kwamba hawa ni watu wangu. Mungu ametuambia kwenye Ezekieli 20 kwamba hiyo ishara nini? Ni Sabato. Sasa mimi nikiamua kuiweka Sabato pembeni, nikaamua kuidharau kwamba mimi siitaki, maanake kile kitambulisho kinachodhihirisha kwamba mimi ni mtu wa Mungu naamua kukipuuzia.
Najiweka kwenye mazingira ya hatari. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba ishara inaonyesha kwamba hawa ni watu wa Mungu, wapendwa, ni Sabato. Unapoamua kuacha kazi zako katika ile siku ya saba, umefanya kazi kwenye muda wa siku sita, siku ya saba kama leo unakuja kanisani, unaacha shughuli zako, unakuja kumwabudu Mungu. Wapendwa, hicho ndicho kitambulisho kinacho kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo kama hujafanya maamuzi, leo ndo siku yako ya kufanya maamuzi ya kuamua kufuata mfano wa Mungu kwa kupumzika siku ya Sabato na kuja kujidhihirisha mbele za uso wake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Labda tunaweza tukajiuliza kwamba je, hivi Yesu mwenyewe aliyekuja kutukomboa, je, kweli alipumzika siku ya Sabato? Na wale wanafunzi wake mitume alioacha duniani, je, walipumzika siku ya Sabato? Maana huko nje kuna maneno ambayo yameshaibuka, watu wanasema kwamba Bwana Yesu alibadili siku ya Sabato. Sasa tunataka tuiulize Biblia, je, Yesu mwenyewe alibadili siku ya Sabato au ilikuwaje? Kitabu kile cha Luka sura ya 4, tusome mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Tumwangalie Yesu mwenyewe, yeye mwenyewe, je, alitunza siku ya Sabato? Tuangalie hapo. Hatutaki kubuni hewani, tunataka tuangalie kwenye Biblia yenyewe inasemaje. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16. Biblia inatuambiaje hapo?
14 anasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya.
Ndiyo. Ehe.
Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ndiyo.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatuambia kwamba Biblia inatuambia kwamba Yesu aliweza kurudi kutoka Galilaya na hatimaye anasema kwamba alipofika Nazareti, mahali alipolelewa, ilipofika siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Unajua, unapozungumza kitu ambacho ni desturi, maana ni kwamba haikuwa tu kwa bahati nasibu, ni kitu ambacho alikuwa anakifanya mara kwa mara. Kwa Biblia inatuambia kwamba ilipofika siku ya Sabato alienda katika sinagogi siku ya Sabato, na ilikuwa ni desturi yake. Wapendwa, Yesu alikuwa anapumzika pia katika siku ya Sabato.
Amina.
Hasa kama Yesu ambaye ni Mwokozi wako aliyekuja kukukomboa kutoka dhambini alikuwa anapumzika kwenye siku ya Sabato, iweje mimi na wewe leo eti tuikatae Sabato? Wapendwa, itakuwa haina maana. Haya, tunakuja kwenye kitu kingine. Kuna wengine tumeangalia hapo kwamba Yesu alikuwa anatunza siku ya Sabato. Wengi wanasema kwamba Yesu Bwana alipokuwa hapa duniani kuna siku ambapo aliamua kuweza kubadili siku ya Sabato. Lakini Biblia inatuambia kwamba siku Yesu alipokufa na alipokuja kuangikwa pale msalabani, mama yake mzazi ambaye ni Mariamu pamoja na baadhi ya wanawake walikuja pale wakawa wanaangalia jinsi alivyokuwa anateswa, wakiwa wanalia na wanaumia kweli kweli. Nakumbuka hawa wanawake walikuwa wanamfuata Yesu kila wakati. Mafundisho yote ambayo Yesu alikuwa anafundisha walikuwa wanasikiliza na wameyashika. Lakini Yesu siku ile alipokufa pale msalabani, Biblia inatuambia kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Yusufu wa Arimathaya aliamua kuweza kuchukua mwili wa Yesu kwa ajili ya kwenda kuuzika. Yesu alikufa siku ambayo ni siku ya Ijumaa. Na hata leo watu wanapumzika siku ya Ijumaa, wanasema siku ya Ijumaa Kuu kwa ajili ya kuweza kuadhimisha habari nzima ya kifo cha Yesu. Ni kweli Yesu alikufa siku ya Ijumaa, ambayo kwenye Biblia siku ya Ijumaa inaitwa siku ya maandalio. Na Biblia inatuambia kwamba siku hiyo baada ya Yesu kuweza kufa pale msalabani, wakauchukua ule mwili wa Yesu wakaenda kuweka kaburini. Hasa nataka tuweze kuangalia kwamba Yesu si amekufa siku ya Ijumaa, si ndio? Maana yake ni kwamba siku inayofuata ambayo ni siku ya Sabato, je, wale wanawake ambao walikuwa wameambatana na Yesu kila mahali, je, walitunza siku ya Sabato? Kama walitunza siku ya Sabato baada ya Yesu kufa, hiyo inamaanisha kwamba kumbe kipindi cha uhai Yesu alikuwa hajaibadilisha Sabato. Kwa sababu kama Yesu angekuwa ameibadilisha Sabato, maana yake ni kwamba hawa wanawake ambao wanamuona Yesu akiwa amekata roho, ilipofika siku ya Sabato wangeendelea kwenda shambani, si ndio? Maana Yesu angekuwa ameshaibadilisha Sabato. Lakini tunataka tuangalie, je, hawa wanawake waliendelea kuitunza Sabato hata baada ya Yesu kufa? Tuangalie kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 50 mpaka mstari wa 56 tunapoelekea mwisho wa somo letu mchana wa leo. Luka sura 23 mstari wa 50 mpaka mstari ule wa 56. Biblia inasemaje?
Anasema, na tazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao.
Ndiyo.
Naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi.
Ndio.
Tena anautazamia ufalme wa Mungu.
Ndio.
Mtu huyo alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu.
Ndio.
Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake.
Ndio.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia.
Mpaka hapo kwanza. Hiyo siku ambayo Yesu amekata roho na amekufa msalabani, Biblia inahitaja kwamba ni siku ya nini? Ya maandalio, ambayo leo ni Ijumaa. Endelea mstari wa 55.
55. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Ndio. Ndio.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Wapendwa, hawa ni watu ambao walikuwa wanafuata mafundisho ya Yesu kila anachofundisha. Lakini hata baada ya Yesu kufa, Biblia inasema kwamba na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyo nini? Ilivyoamriwa. Kama Yesu angekuwa ameibadilisha Sabato kipindi cha uhai wake, hawa watu ambao ni wafuasi wa Yesu, ilipofika siku ya Sabato wangeshika majembe. Lakini Biblia inatuambia kwamba hawa watu ambao wameambatana na Yesu, wamesikiliza mafundisho ya Yesu. Yesu ameshakufa tayari, amefundisha miaka yote, lakini ilipofika siku ya Sabato walistarehe kama ilivyo nini? Kama ilivyoamriwa. Hiyo inamaanisha kwamba kumbe kwenye kipindi chote cha uhai wa Yesu hakuwahi kubadilisha Sabato. Na ndio maana hata hawa watu baada ya kifo cha Yesu bado waliendelea kupumzika katika siku ya nini? Ya Sabato. Kwa hiyo yeyote atakayekuambia kwamba Yesu alibadilisha Sabato ni mwongo. Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba hawa watu wanafunzi wa Yesu, wafuasi wa Yesu waliendelea kupumzika siku ya Sabato hata baada ya Yesu kuweza kufa. Hiyo inathibitisha kwamba kipindi cha uhai wake hakuwahi kuibadilisha Sabato. Na ndio maana ukiangalia hata baada ya Yesu kuweza kufufuka na kuweza kupaa kwenda mbinguni, aliwaacha mitume wake akina Petro, akina Yohana, na baadaye wakaongezeka mitume wengine akina Paulo. Je, hao watu waliendelea kuitunza siku ya Sabato? Natamani tumalizie kwa mafungu takriban matatu hapa. Tuangalie kwa habari ya hawa mitume ambao Yesu amepaa, ameshaenda mbinguni, amewaacha hapa duniani. Je, walipokuwa hapa duniani waliendelea kuitunza siku ya Sabato? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 na ule mstari wa 13 kinatupatia majibu. Hawa mitume walioachwa na Yesu waliendelea kupumzika katika siku ya Sabato au la? Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 13 inasemaje?
16:13 anasema, hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali.
Ndio. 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 Ndio.
Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kwamba hawa watu wa Mungu walipokuwa wakienda kufanya injili katika ile eneo ambalo ilikuwa ni eneo la Filipi. Walipofika kwenye ule mji wa Filipi, Biblia inasema kwamba wakafika pale na kweli wakaanza kufanya ile kazi ya injili. Lakini ilipofika siku ya Sabato, wakasema ni siku ya kusali. Hii ni siku ya nini? Ya ibada. Wakaenda kutafuta mahali, kwa sababu kwenye ule mji kulikuwa bado hamna kanisa, ndio wameenda kueneza injili. Kwa hiyo wakasema kwamba wakatoka nje ya lango, wakaenda kando ya mto, wakaenda wakatafuta sehemu ya kuweza kufanya nini? Ya kuweza kusali. Hapa ni baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, lakini wanafunzi wake bado wanasali siku ya nini? Siku ya Sabato. Sasa ni nani huyo Mungu anayekudanganya kwamba eti siku ya Sabato ilishaishia kipindi cha Yesu? Wakati wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni bado wanaendelea kusali siku ya Sabato. Ukienda mbele kidogo kwenye kitabu cha Matendo sura ya 17 mstari wa 2, kuna kitu fulani kinazungumzwa pale pia. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 2 anasemaje?
17 mstari wa pili anasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimu, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu.
Ndio. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Mtume Paulo katika kufanya kazi yake ya Injili, alipofika katika ule mji ule, aliendelea kuweza kuhubiria watu, lakini anasema kwamba kwa muda wa Sabato tatu. Kwa maana kwamba kama hivi Sabato ya leo na Sabato ijayo na Sabato nyingine inayofuata, aliendelea kuwafundisha watu wa Mungu neno la nani? Neno la Mungu. Sasa Paulo, Biblia inatuambia kwamba na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hata kwa Mtume Paulo, wapendwa, kwenda kanisani siku ya Sabato kwa ajili ya ibada kwa kuhubiria watu wa Mungu ilikuwa ni desturi yake. Sio kwamba ilikuwa ni jambo tu la siku moja, hapana. Kila Sabato Mtume Paulo alikuwa anaendelea kuwahudumia watu wa Mungu.
Na sura inayofuata Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 4 inaonyesha pia habari ya kitu hicho hicho, Mtume Paulo huyo huyo, ya kwamba kila Sabato alikuwa anaenda kanisani kwa ajili ya kuweza kuhubiri neno la Mungu. Matendo 18 mstari wa 4 anasemaje?
4 anasema akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, kila Sabato.
Ndiyo. Kila nini? Ehe.
Akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani.
Asante. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akaendelea kulihubiri neno la nani? Neno la Mungu. Hasa rafiki yangu, nipende kukuambia tu kwamba Sabato bado ipo na Sabato itaendelea kudumu siku zote. Sabato itaendelea kudumu milele na milele. Ni mpango wa shetani aliyouanzisha duniani ambao umefanya watu wengi leo waache kusali siku ya Sabato, bali wasali siku ya Jumapili, ambayo kibiblia siku ya Jumapili ni siku ya kwanza ya juma. Na hili badiliko lilifanyika kwa namna gani? Ukiangalia haya yote, tumejifunza ya kwamba hawa watu wa Mungu, mitume wa Yesu Kristo na Yesu mwenyewe, wote waliendelea kusali katika siku ya Sabato. Lakini ilikuwaje mpaka hilo badiliko likaja likatokea? Shetani hafurahii kuweza kuona watu wanaifuata kweli ya neno la Mungu. Historia ya Biblia pamoja na historia ya kanisa kwa ujumla inaonyesha kwamba katika kipindi kile watu wa Mungu walipitia mateso makubwa sana kutoka kwenye ufalme uliokuwa madarakani kwa wakati ule, ulikuwa unaitwa ufalme wa Rumi. Na waliokuwa viongozi wa Rumi walikuwa wanaitwa Makaisari. Sasa Makaisari walikuwa wanaichukia sana dini ya Kikristo. Kwa sababu gani? Najua dini ya Kikristo ilikuwa inakataza ibada ya sanamu, na ukiangalia Makaisari kwenye dini yao ya Rumi, mungu wao mkubwa alikuwa ni masanamu. Kwa hiyo Warumi walikuwa wanawaua sana Wakristo kwa sababu ya kuweza kumwabudu Mungu wa nani? Mungu wa mbinguni. Na kwa sababu Wakristo wanamtangaza Mungu. Lakini hawa watu wa Mungu waliendelea kuifanya kazi ya Mungu licha hayo mapito yote. Na ukitaka kujua jinsi gani ambavyo Warumi walikuwa ni wakatili, tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza. Tusome tu pale hata mstari wa kwanza au na wa pili.
Mstari wa kwanza na wa pili anasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Ndio. Ndio. Ehe.
Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Endelee.
Niendelea mstari wa pili.
Ndio wa pili.
Okay, basi mpaka hapo inatosha. Lakini inachoonyesha hapo ni kwamba huu ufalme wa Rumi ulikuwa unaichukia dini ya Kristo. Na nasema kwamba mtume wa kwanza kuweza kuuawa katika Biblia wapendwa ni mtume Yakobo. Na Biblia inasema kwamba aliweza kuitwa na aliweza kukatwa kichwa. Na mitume wengine wote pia walipitia mateso. Mitume wote wa Yesu Kristo wapendwa, hakuna aliyekufa kifo cha kawaida. Walikufa vifo vya mateso. Lakini pia sio mitume peke yao, na Wakristo wote wa kipindi kile walikuwa wanapitia wakati mgumu sana, kwa sababu ufalme wa Rumi ulikuwa unaichukia sana dini ya Kikristo. Lakini habari njema ni kwamba licha kwamba dini ya Kikristo ilikuwa inachukiwa sana kiasi hicho, bado watu wa Mungu waliendelea kuihubiri Injili. Hawakuogopa kukatwa vichwa, hawakuogopa kupigwa mijeledi, hawakuogopa kutundikwa misalabani, hawakuogopa kufanyiwa chochote. Walichojali ni kuifanya kazi ya Mungu ya kuweza kuitangaza Injili. Na shetani alikuwa anawatumia hawa Warumi ili kutimiza makusudi yake ya kuweza kuipoteza dini ya Kikristo isiwepo duniani. Lakini shetani alishindwa kuweza kuizima, kwa sababu kadiri anapomuua Mkristo mmoja, watu wengi ambao ni wapagani wanasema kwamba kama yule mtu ameamua kusimama kwa ajili ya imani yake, basi yule ndio Mungu wa kweli. Wanaamua kuweza kumwamini Mungu. Kwa hiyo wapagani wakawa wanashindwa kwamba tufanye nini, kwa sababu wanapoendelea kuwaua Wakristo ndipo idadi ya Wakristo inapofanya nini? Inapozidi kuongezeka. Kwa hiyo wakabaki wanachanganyikiwa kwamba itakuwa kwa namna gani. Hawa makaisari ambao ndio wafalme katika ule utawala wa Rumi wakawa wanaendelea kuwaua Wakristo, lakini miaka inaenda mbele, Wakristo wanaendelea kuongezeka. Na ndipo baadaye ulipofika mwaka wa 313 alibadilika mfalme katika taifa lile la Rumi, akaja Kaisari mpya anaitwa Kaisari Konstantino. Na huyu Kaisari Konstantino akaja na tangazo jipya. Makaisari wote ambao ni wafalme wa Rumi waliotangulia walikuwa wanaua Wakristo. Lakini akasimama mbele za watu akasema, jamani, kuanzia leo natangaza mimi Konstantino mfalme wa Rumi, mimi ni Mkristo. Watu wote wakabaki wanashangaa, imekuwaje leo Kaisari anajitangaza kwamba ni Mkristo? Ni kitu cha namna gani? Baadhi ya Wakristo wengi wakafurahi kwamba oh, kuanzia leo mateso yameisha. Lakini wapendwa, hiyo ilikuwa ni mbinu ya shetani. Kwa namna gani? Shetani alijaribu kutesa Ukristo kwa njia ya mateso na mauaji, akaona imeshindwa, akaamua kuweza kutumia mbinu ya madanganyo. Konstantino sio kwamba alikuwa ameamua kubadilika kiroho. Konstantino aliamua kujitangaza kwa Mkristo Ili sasa dini yake ya kipagani aiunganishe na dini ya Kikristo, atengeneze dini moja. Kwa hiyo ndio maana akajitangaza kuwa Mkristo na kwamba kuanzia leo mateso hakuna tena. Na kweli mateso kwa Kristo yakawa yameisha hivyo. Lakini kumbe ikawa ni mbinu tu ya shetani imebadilika, amekuja na mbinu iliyo mpya. Na bahati mbaya ni kwamba baada ya Konstantino kuingia ndani ya kanisa na kuwa Mkristo, baadhi ya mambo ya Kikristo ambayo yalikuwa yanaendelea akaanza kubadilisha moja baada ya jingine. Sanamu ambazo zilikuwa zinaabudiwa kule kwenye miungu ya Kirumi akaanza kuzileta ndani ya nini? Ya kanisa, zikaanza kupewa majina. Sanamu fulani inaanza kupewa jina la kuitwa huyu ndio Yesu. Sanamu fulani huyu ndio Bikira Maria. Sanamu fulani huyu labda sijui ndio Petro. Sanamu fulani zikaanza kupewa majina. Wakaanza kuziabudu zile sanamu kwa majina ya Kikristo, kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kuweza kuunganisha ibada ya sanamu ya kipagani aunganishe pia na dini ya Kristo, aweze kutengeneza dini moja, ambayo dini moja ndio ikaja kuitwa kanisa la Rumi. Na hivyo taratibu, lakini kwa uhakika, mafundisho ya Kikristo ya kweli yakaanza kupotoshwa. Sasa basi, kwenye imani aliyotoka Konstantino ya kipagani, walikuwa miongoni mwa miungu walikuwa wanaabudu ilikuwa ni pamoja na Mungu Jua. Na huyo Mungu Jua walikuwa na maabudu katika siku ya Jumapili ambayo inaitwa Sunday. Ndio maana ukiangalia siku ya Jumapili inaitwa Sunday, lakini kwa upana wake ni Sunday, kwa maana ya siku ya nini? Siku ya jua. Na hiyo ibada ya kumwabudu Mungu Jua ilishakuwepo tangu zamani sana, wakiabudu habari nzima ya Mungu Jua. Na wanataka kuweza kujua iko wapi? Kitabu cha Ezekieli sura ya 8 mstari wa 14 mpaka mstari wa 16 inatuonyesha kwamba kumbe hawa wapagani walikuwa na utaratibu wa kuliabudu jua tangu huko nyuma sana. Ezekieli sura ya 8 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 16. Biblia inasemaje hapo?
Ezekieli 8 mstari ule wa 14 hadi 16.
Ehe.
Biblia inasema,
Ndio.
ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Ehe. Ndio. Ndio.
15 Akaniambia, mwanadamu, umeyaona hayo?
Ehe.
Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo.
Ndio.
Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Mhm. Ehe. Ehe. Ndio. Mhm. Nao wanaliabudu nini jamani?
Jua.
Kumbe ibada ya kuabudu jua ilishakuwepo tangu Agano la Kale. Kitabu cha Ezekieli si Agano la Kale wapendwa. Tangu zamani na zamani wapagani walikuwa tayari wanao utaratibu wa kuweza kuliabudu nini? Jua. Na walikuwa na siku maalum ya kuweza kuliabudu jua ambayo inaitwa Sunday. Sasa huyu Konstantino baadaye, sasa miaka mingi baadaye, akiwa bado naye ni mpagani, akaamua kuweza kutangaza ya kwamba hawa Wakristo, kwa nini sasa tubadilishe siku ya ibada? Wakristo wanaabudu siku ya Sabato, siku ya Jumamosi. Kwa nini tusianze kuabudu siku nyingine, hii siku ya Jumapili, lakini tuendelee kumwabudu Mungu wa mbinguni? Kwa wakaamua kuweza kutumia hiyo mbinu ya kwamba tutakuwa tunaabudu siku nyingine ambayo ni siku ya Jumapili, lakini Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa wapi? Ni Mungu wa mbinguni. Kwa maana nyingine ni kama kutaka kumrekebisha, kama Mungu uipanga hii siku ya Sabato ulikosea, hasa tunakurekebisha, tunataka tuweze kuabudu kwenye siku tuliyochagua sisi wenyewe. Na ulikuwa ni mwaka wa 321 baada ya Kristo ndipo Konstantino alipotoa hilo tangazo ya kwamba kuanzia leo hakuna kuabudu tena katika siku ya Jumamosi, ibada itakuwa ni katika siku ya nini? Ya Jumapili. Taratibu, lakini kwa uhakika Wakristo wengi wakamezwa katika utaratibu, lakini wapo wachache ambao wakachukua tahadhari kama hapana, hiki kitu hakiwezekani. Kwa nini tuweze kubadili kitu ambacho Mungu alikuwa amekishakiweka? Kwa nini tubadili kitu ambacho Mungu amesema ni cha milele? Wakasema hapa tutaweza kukubali. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba wengi walimezwa katika hayo madanganyo. Kwa wapendwa, tangu wakati huo asilimia kubwa ya madhehebu mpaka leo wamezama katika mtego huo wa kuabudu katika siku ambayo aliiweka Mfalme Konstantino, lakini siku ambayo Mungu aliiweka ni siku ya Sabato ambayo iko mpaka leo.
Amen.
Na ndio siku ambayo Mungu anatamani leo na wewe pia ufanye maamuzi ya kuanza kusali na kupumzika katika hiyo siku.
Unapopumzika katika siku ya Jumapili, wapendwa, na kwenda kuabudu katika siku hiyo, ni kuadhimisha siku ya Konstantino na wala sio siku ya Mungu. Lakini siku halisi ambayo Mungu aliiweka, kama tuliweza kujifunza katika maandiko matakatifu, ni siku ya Sabato ambayo ni siku ya Jumamosi. Na ndio siku ambayo Mungu anatamani wewe ufanye maamuzi leo ya kuweza kupumzika katika siku hiyo. Kuna maana gani ya kupumzika kwenye siku hiyo? Tumejifunza kwamba ndio ishara inayotambulisha kwamba wewe ni mtu wa nani? Ni mtu wa Mungu. Unapopumzika katika siku ya Sabato na kuacha majukumu yako, maanake unajitambulisha ya kwamba mimi ni mtu wa Mungu. Mimi nimempokea Mungu. Mimi ninafuata mfano wa Mungu. Lakini unapoikataa siku ya Sabato, unakataa kufuata mfano wa Mungu. Unaikataa ishara inayomuunganisha Mungu na wewe. Azimia siku ya leo kufanya mabadiliko. Fungu la mwisho tunalipata kwenye Agano Jipya, kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 na ule mstari wa 9. Mungu anazungumza kitu cha muhimu sana pale katika neno lake ambacho ninakushauri ni muhimu ukaweza kukizingatia mchana wa leo. Wakati tukiwa tunasoma fungu hilo, ni wasi tuweze kusimama. Waebrania sura ile ya 4 na ule mstari wa 9. Tafakari kwa makini kile ambacho Mungu anakizungumza katika hilo fungu na uweze kukiangalia. Naomba utafakari Mungu anazungumza kitu gani, na je, na wewe uko tayari kuendana na hiki ambacho Mungu amekizungumza hapo? Tusomee mtumishi wa Mungu.
Anasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Ndiyo. Rudia tena.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Naomba urudie tena.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo anasema raha ya Sabato ni kwa watu wa shetani. Raha ya Sabato kwa wapagani. Raha ya Sabato kwa watu wa nani? Kama unatamani kuwa mtu wa Mungu, Mungu anasema imesalia raha ya Sabato kwa upande wako pia. Kubali kuanza kuitunza siku ya Sabato kuanzia leo. Kubali kuamua kufanya maamuzi kuanzia leo. Na Mungu anatamani uweze kufanya hilo badiliko. Usipojali nafasi hii, rafiki yangu, hatuyajui ya kesho. Mungu anapozungumza na wewe siku ya leo ni kwa sababu Bwana anatamani uweze kupata badiliko. Niliwaambia kwamba hili ni fungu la mwisho, lakini waombe radhi, tusome na fungu la mwisho la kitabu cha Wakorinto wa pili 6 mstari wa 2. Na wakati tukiwa tunasoma hili fungu, ikiwa umeazimia katika maisha yako kumpokea Yesu na kukubali kuitunza Sabato yake, ninakusihi endelea kutafakari. Baada ya hapa na kusoma hilo fungu, tutaimba wimbo. Tutakapokuwa tukiimba huo wimbo, unapofanya hayo maamuzi, ninakusihi uchukue hatua ya kuweza kupiga hatua kusogea hapa mbele. Mungu wako anautazama moyo wako. Mungu wako anatamani uweze kurejea shambani mwake. Anatamani uweze kurejea nyumbani. Anasema, mwanangu, ishara inayotambulisha watu wangu duniani ni Sabato. Na nimekuleta leo hapa, umealikwa leo, ni kwa sababu natamani na wewe nikupatie hiyo ishara mwanangu. Ninatamani na wewe uweze kuitunza Sabato ili uingie kwenye kundi la watu wangu. Kwa hiyo ni Mungu anayekuita. Tutakapokuwa tunaimba huo wimbo, ninakusihi uisikilize sauti ya Mungu, upige hatua na uweze kusogea hapa mbele, na Mungu anafurahia na malaika walio mbinguni wanautazama moyo wako. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2 inasemaje?
Sura ya 6 mstari wa 2 anasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Ndiyo. Ndiyo.
Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa.
Ndiyo.
Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa.
Wakati uliokubalika, siku ndiyo sasa. Usisubiri kesho. Usiseme kwamba ngoja ngoja kwanza labda nikafikirie. Kwa kuwa tulichokisoma wapendwa kimetoka kwenye neno la Mungu, ni heri ukafanya maamuzi leo ya kuamua kuweza kumrejea yeye.
Amen.
Amua siku ya leo, usiogope mwanadamu, kwa sababu anayekuita ni Mungu, ndiye anayejua kesho yako, ndiye anayejua atakulinda kwa namna gani utakapokuwa umeamua kuweza kumfuata yeye. Yuko tayari kukupokea na anasikiliza sauti yako, anatamani kufanya maamuzi katika siku ya leo. Tuweze kuimba kwa pamoja wimbo namba 46, Miguuni Pake Yesu. Wakati tunapoimba huo wimbo, fanya maamuzi ndani ya moyo wako ya kuweza kusogea hapa mbele, ya kwamba umeamua kumchagua Yesu na umeamua kuweza kuitunza Sabato yake. Miguuni pake Yesu. Mwambie Yesu, narudi miguuni pako, ninarudi kwako, ninatambua kwamba nilikuwa nimekosea, kumbe nilikuwa nafanya kitu ambacho sio mpango wako, lakini leo ninakuja miguuni pako Yesu, Nifuate mpango wako. Karibu sana mwinjilisti.
Miguuni pake Yesu. Imba.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani yake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pali bora.
Miguuni pa Yesu ni mahali bora. Amua kuweka dhambi zako miguuni pa Yesu, uweze kupata pumziko ambalo amekuandalia. Fanya maamuzi ndani ya moyo wako siku ya leo, rafiki yangu. Amua kuweza kumpokea Yesu. Amua kuweza kuitunza sabato yake. Amua kuweza kuipokea hii ishara ya watu wake. Mungu anasema siku ya wokovu ni sasa. Ninakushauri uchukue hatua ya kuweza kumpokea Yesu leo na kuitunza sabato yake. Unaposikia sauti hii ya Mungu inazungumza ndani ya moyo wako, chukua hatua ya kuweza kusogea mbele mchana wa leo. Mungu anatamani uweze kufanya haya maamuzi leo. Anasema siku ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ni sasa. Natamani nikupatie ishara hii mwanangu, kubali kuweza kubadilika leo rafiki yangu. Wimbo unapoendelea kuimbwa, fanya maamuzi ndani ya moyo wako. Usiogope kitu chochote, usiogope mwanadamu, usiwaze kwamba itakuwaje. Ni Mungu wako ndiye anayekuita, sio kwamba ni sauti ya mhubiri, ni sauti ya Roho wa Mungu ambaye anazungumza na wewe ndani ya moyo wako. Anatamani ubadilike leo. Ni Mungu ambaye anatamani uweze kufanya badiliko. Anatamani uweze kufanya maamuzi yako ya dhati. Rafiki yangu, naomba nikwambie kitu. Mungu angeweza kulazimisha wote kwa lazima tuweze kuwa watu wake, lakini hapana, anatamani ukubali kwa hiari, wewe kama wewe, ya kwamba ninaamua kuweza kukufuata Mungu na ninaamua kuweza kufuata ukweli wako. Mungu anapenda utii wa hiari, na ndio maana anapozungumza na wewe anatamani uweze kubadilika wewe kama wewe. Huenda unawaza kwamba yatakuwaje, nyumbani itakuwaje, sijui nini kitakuwaje, lakini ndugu yangu, mimi nakushauri fanya hayo maamuzi. Labda nimalizie kwa kutoa hiki kisa. Mimi mwenyewe sikuzaliwa nikiwa katika kanisa hili wapendwa. Mimi nilikuwa ni Mpentekoste. Lakini nilipokuwa sekondari, nikiwa kidato cha tatu mwaka 2016, kuna mtu ambaye aliamua kuweza kunihubiria neno la Mungu. Mwanafunzi mwenzangu tukiwa darasani. Na akaniambia kwamba ndugu yangu, naomba kila siku tu tunabaki tunajifunza neno la Mungu. Haya ambayo tumejifunza siku ya leo nilikuwa najifunza naye kila siku. Na baadaye aliamua kuweza kunialika kanisani kama ambavyo wewe mgeni umeweza kualikwa siku ya leo na kuweza kuja mahali hapa. Na aliponialika pale kanisani nikasikia pia neno la Mungu kama ambavyo linahubiriwa katika siku ya leo. Na wakati mhubiri anapotoa wito, ninakumbuka ndani yangu nikawa nasikia kuna shindano kubwa. Sauti moja ikawa inasema kwamba hapana, subiri kwanza, acha kwanza, acha kwanza. Ni kweli wamesoma Biblia, ni neno la Mungu, lakini ngojea kwanza, usifanye maamuzi ya haraka. Lakini kuna sauti ya pili ikawa inasema kwamba ni mimi Mungu wako ninayekuita. Usiogope, ni neno langu ndilo ambalo linasema hivyo. Fanya maamuzi, nenda mbele. Nikiwa nimekaa pale, nilikuwa ni kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati pale karibu na Kabo. Nikiwa miguu yangu inaenda mbele, inarudi nyuma. Inaenda mbele, inarudi nyuma. Najiuliza uliza, niende nisiende? Niende nisiende? Ndani naona kuna shindano. Yesu na shetani wanashindana ndani ya moyo wangu. Shetani anaambia kwamba subiri kwanza, ngojea kwanza, utafanyaga maamuzi hata siku nyingine. Lakini Yesu anasema kwamba leo ndi leo. Leo nataka kufanya maamuzi, badilika leo. Katika wakati ule nakumbuka nikaongea kimoyomoyo, nikasema Mungu, naomba nisaidie. Baada ya kutamka lile neno wapendwa, nikapata nguvu ya kusogea mbele.
Huenda pia upo hapa leo ambaye nawe pia una sauti ya kusitasita ndani yako kama ilivyokuwa kwangu. Ukiangalia unaona kwamba ushahidi wa maandiko unathibitisha wazi ya kwamba huu ndio ukweli wa neno la Mungu, sio maneno ya mwanadamu. Kila kitu kimethibitishwa kwa Biblia. Na unaona ndani ya moyo wako Mungu anakuita, anasema kwamba fanya maamuzi leo, usiogope. Lakini unaona kuna sauti ndani inasema hapana, itakuwaje? Kule nyumbani itakuwaje? Wakisikia itakuwaje? Ninakuambia rafiki yangu, anayekwambia hivyo ni shetani. Mungu anakuhitaji ufanye maamuzi siku ya leo. Kabla tujaomba, tutarudia huu wimbo namba 46. Unaposikia sauti ya Mungu inazungumza na wewe, ninakusihi ufanye maamuzi. Baada ya wimbo huu tutaingia kwenye maombi, kuyakabidhi maisha yetu mikononi mwa Mungu. Ninakusihi, huenda hii ndio nafasi ya mwisho ambayo Mungu anayo kwa ajili yako. Fanya maamuzi ya kuweza kubadilika na kuweza kufanya maamuzi ya kuipokea sabato yake. Tutarudia wimbo namba 46 na kisha tutaingia kwenye maombi. Karibu mwimbishaji.
Miguuni pake Yesu. Imba.
Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri niwepo kila siku. Miguuni pake Yesu, nakumbuka upendo na hisani zake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake Yesu, hapa pahali bora pa kuweka dhambi zangu, pahali pa pumziko. Miguuni pake Yesu, hapa nafanya sala, kwake napewa uwezo, faraja na neema. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako, unitazame kwa pendo, nione uso wako. Nipe Bwana nia yake, ili ionekane. Nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Tuombe. Baba yetu na rafiki yetu uliye mwema, asante kwa sababu ni Mungu ambaye haujatuacha gizani. Wewe ni Mungu ambaye umetupatia nuru ya kutosha. Baba mwema, tunakushukuru kwa ajili ya Biblia takatifu. Katika dunia iliyoharibika namna hii Bwana, maadili yamepotoka, hali ni mbaya, amani hakuna, vita ni kila mahali, na hata wengine Bwana huenda ni vita za kifamilia, mambo ni mabaya. Tungeliweza kupata wapi tumaini kama tusingelikuwa na neno lako Yesu? Tunakushukuru kwa sababu neno lako limetufunulia ukweli ulio sahihi Bwana. Leo tumejifunza Bwana katika mchana huu ya kwamba ipo ishara inayotambulisha watu wako walioko duniani, na umetuambia kwamba Sabato ndio ishara inayotambulisha kwamba hawa ni watu wako kweli kweli. Nawe Bwana unatuita katika mchana wa leo ya kwamba tufanye maamuzi Bwana ya kuipokea na kuitunza Sabato yako takatifu, kwa sababu hicho ndicho kitambulisho kinachoonyesha kwamba kweli sisi ni watu wako. Baba mwema, ninamwombea kaka huyu, ninamwombea dada huyu, Ninamwombea mama huyu, ninamwombea baba huyu. Bwana, kila mmoja aliye mahali hapa, tusaidie Bwana kuweza kuyazingatia haya ambayo tumeweza kujifunza. Ikiwa yupo mtu katikati yetu Bwana ambaye bado ana moyo wa kusitasita, anajiuliza itakuwaje nikifanya haya maamuzi, huenda mwanandoa wangu atanitenga, huenda mwenza wangu atanikataa, huenda familia yangu itanitenga, huenda pale kazini nitapata shida, huenda anawaza mambo yatakuwaje. Naomba Yesu upate kumtia nguvu, msaidie kuweza kujua kwamba wewe ni zaidi ya yote, msaidie kutambua kwamba katika wewe hakuna linaloshindikana, msaidie kwamba Bwana akikuchagua wewe hataweza kupotea kamwe. Amechagua jambo lililo jema, amechagua kuifuata njia ya kweli. Baba, tunakushukuru mchana wa leo. Hata sisi ambao Bwana tumekuwepo ndani ya kanisa yamkini kwa miaka kadhaa tangu huko nyuma, Baba tusaidie katika kuweza kuyaisha ya mambo, tusije tukayapuuzia tukaona kama ni jambo la kawaida. Tusaidie Bwana kuweza kuitunza Sabato kikamilifu. Huenda Bwana tumekuwa ndani ya kanisa lakini Sabato tumekuwa tuitunzi kwa uaminifu. Lakini umetufundisha kwamba Sabato ni ishara ya watu wako Yesu. Pale ambapo Mungu huenda tumepungua hata sisi wenyewe kama washiriki, Baba tutengeneze kila itwapo leo. Tusaidie Bwana kuitunza sawasawa na makusudi yako. Tusaidie Bwana kuitunza sawasawa na mapenzi yako. Na hata mchana wa leo Bwana tunapokuwa katika mapumziko, Yesu tunaomba Bwana ukapate kutembea pamoja nasi. Mchana wa leo Bwana, kuna ndugu zetu ambao wengine Bwana watakuja kujumuika nasi wakati wa mchana. Baba tunaomba ukapate kuwatangulia pia. Tunatamani watakapokuja Bwana ukapate kuwaandalia pia na chakula cha kiroho cha kuweza kuwapatia na hao pia Yesu. Kwa sababu ni Mungu usiye na ubaguzi, ni Mungu ambaye unatupenda watu wote. Tutengeneze Bwana kila topo leo. Kama neno lako linavyosema, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku kadiri ambavyo tunayakubali mapenzi yako, kadiri ambavyo tunalikubali neno lako. Tusaidie Bwana tukatakaswe kwa neno lako, tukatengenezwe kila itwapo leo, tukapate kufanana na wewe Yesu, tukapate kuyaishi mapenzi yako. Tunaomba hivyo na kuamini, tukilitukuza jina lako aliye hai, maana tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki uliyehudhuria ibada ya siku ya leo. Nikutie moyo mchana, usikose tafadhali. Tujumuike pamoja katika kuendelea kujifunza yaliyo mapenzi ya Mungu. Asante.